London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameshutumiwa na jaji mkuu wa nchi hiyo kwa kukiuka katiba ya nchi baada ya kupuuzia agizo na hukumu ya mahakama na kukataa kuwaapisha majaji wapya walioteuliwa. Jaji mkuu wa nchi hiyo David Maraga amesema haya hii leo huku akilalamikia kuwepo kwa kesi zaidi ya 7,000 katika mahakama ya rufaa zinazohitajika kusikilizwa, ilhali kuna majaji 15 peke yake wanaotumikia nchi nzima. Jaji Maraga amesema Rais Kenyatta ndiye wa kulaumiwa kwa hali hiyo. Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi.
Kwa mara ya pili katika majuma mawili, Jaji Mkuu David Maraga amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuheshimu sheria na kuheshimu katiba. Hii leo Jaji Maraga amemtaka Rais Kenyatta kuwaapisha majaji 41 ambao walikuwa tayari wameshateuliwa. Uteuzi huu ulifanyika mwaka jana, na wakati huo Rais Kenyatta alikataa kuwaapisha akisema kwamba baadhi yao walikuwa na masuala ya uadilifu. Lakini leo Jaji Maraga alisema kwamba masuala haya hayakuibuka wakati wa shughuli za uteuzi na kwamba tayari mahakama ilisema kukataa kwa rais kuapisha ni kinyume na sheria. Vilevile Jaji Maraga alikosoa serikali kwa kuendesha shughuli ya kuwatimua mamia ya watu kutoka kwenye ardhi iliyo na mzozo wakati ambapo kuna amri ya mahakama inayokomesha shughuli hiyo ya kuwatimua. Wiki iliyopita Rais Uhuru Kenyatta alipanga upya serikali yake na kuweka baadhi ya tume huru chini ya idara ya serikali. Naye Jaji Maraga wiki jana alisema kwamba hiyo pia ilikuwa kinyume na katiba. Kumekuwa na mzozo kati ya majaji na Rais Uhuru Kenyatta tangu mahakama kuu ilipofutilia mbali uchaguzi wake Rais Uhuru Kenyatta. Wakati huo rais alisema kwamba majaji ni wakora na akaapa kwamba atafanya marekebisho.
Ferdinand Omondi huyo akiwa Nairobi. Naam, na hatimaye iwapo unapata wakati mgumu wa jinsi ya kutambua umbali wa kuwa mtu na mtu, kama uko katika kuweka baina ya mtu na mtu umbali wa mita 2, basi usio na shaka kuna mtengenezaji wa viatu kutoka Romania ametengeneza viatu hivi vinavyoweza kukuonyesha umbele size namba 75. Ikiwa watu wawili wamevaa viatu hivi wasisimame, wakisimama basi ni nafasi ya mita 1.5 kati ya mtu na mtu, na mnaendeleza ile inaitwa social distancing. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.